Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza ni unajua ule binadamu kama kawaida yetu ni ule wasiwasi ambao binadamu tunakuwa nao, hasa baada ya unajua kwa kifo cha Kibonde, unajua inawezekana kikashtua zaidi kwa sababu walikuwa kwenye mazishi. Sikia mazishi juma ngapi? Jumatatu. Jumatatu watu wengi walikuwa wanafuatilia mazishi kwenye TV. Kwanza kabla hata Jumatatu, Karimjee kama watu wanakumbuka, alikuwa anaonekana Baby Kabaye na Ephraim Kibonde. Unaona? Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa nyumbani walikuwa wanamuona Kibonde, kwa watu ambao walikuwa pale Karimjee wanamuona Kibonde anazungumza. Na sisi binadamu huruka yetu ni kwamba ukimuona mtu kama hivi amesimama anafanya shughuli zake, huna wasiwasi. Umeona? Hatuwezi kujua kinachoendelea mwilini, lakini mzima. Ni tofauti na mtu kama Ruge ambaye alikuwa karibu miezi mingapi anaumwa tunasikia. Kwa hiyo kwa Kibonde inakuwa ni shock kubwa kwa sababu wanamuona pale Karimjee, sawa? Lakini kana kwamba haitoshi, tunafika Bukoba siku ya mazishi nyumbani kwa kina Ruge, wanamuona mpaka dakika za mwisho kabisa anaita mtu mmoja baada ya mmoja kwa ajili ya kuja kuweka maua yale, umenielewa bana? Kwa hiyo mtazamaji au Mtanzania anaposikia Kibonde amefariki, akivuta ile picha anachanganyikiwa, haelewi. Umenielewa? Kwa sababu Kibonde baada ya ile shughuli pale, nakumbuka kulikuwa kuna masuala ya vyakula, watu tukala, lakini nikaambiwa Kibonde hali yake sio nzuri, amepata hiyo pressure kidogo, gesi. Tukajua kwa sababu pia mtu amesimama muda mrefu, na unajua kwa Kagera kwa muda ule msiba ulipokuwa tunamalizia kuzika ilikuwa joto tena, sio baridi kama ile, unaona. Kwa hiyo tukasema pengine nini, tukachukulia kawaida mpaka inakuja kunapata taarifa za kifo chake. Sasa huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza akaamua akachukua watu wa familia moja. Mara nyingi unasikia kwenye gari imepata ajali, ulikuwa unatoka kwenye shughuli na nini, familia moja. Kwa Mwenyezi Mungu hivyo vitu anafanya anavyotaka. Umeelewa? Anafanya anavyotaka. Ni nyinyi tu kujitahidi kumuomba yeye tena awape nguvu muweze kupita kwenye kipindi hicho kigumu, kwa sababu narudia tena, kifo hakijaanza leo. Yaani kifo kipo tangu enzi na enzi, tunazaliwa, tunaishi, tunakufa. Sasa namna tu ya kupokea ndio watu kidogo inawasumbua, lakini ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi ndani ya Clouds, ndani ya CMG, kwa sisi watu wazima hatuingii kwanza kumtafuta mchawi alipo sijui nini. Ni utaratibu wake Mwenyezi Mungu, anajua anavyofanya. Na sisi Waislamu tunasema fa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Kwenye kila uzito mbele yake patakuja kuwa pana wepesi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Mimi nasema kwa niaba ya CMG tunamshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo tunaipitia. Kama alivyokuwa kwa Ruge, tumekaa naye, tumemfaidi, maana yake nisema tumemfaidi maana yake tumetumia uwezo wake. Na Ephraim Kibonde vile vile tunamshukuru Mungu tumetumia uwezo wake kwa miaka yote 20. Kwa sababu Kibonde pia amekuwepo Clouds kwa miaka yote, lakini Kibonde kabla ya hapo, tangu huko nyuma CTN na vyombo vingine amefanya kazi yake kwa kiasi kikubwa sana. Ni watoto alioacha, najua mmoja ana umri wa miaka 6 mdogo kama sikosei. Hapo ndiko ambako, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye mlezi. Umeelewa? Wako watoto ambao wazazi wao wanakufa wakiwa wadogo kabisa, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu watoto wanakwenda wanakuwa. Kwa hiyo tujitahidi hawa watu ambao tunafanya nao kazi wanapoondoka, mahaba yetu yasiwe kwa wao tu, kwa Ruge, kwa Kibonde na kwa watu wengine wote ambao tunawafahamu. Kama hao watu tuliwapenda, tuliwaheshimu, tulithamini michango yao ya kikazi. Wakati mwingine unapoacha watoto kama hawa, tusisahau, tusiwatupe. Sijui kwa utaratibu gani, lakini tukumbuke kuna watoto ambao wameachwa. Ndio ndugu zao wapo, lakini na sisi tunaojifanya leo tunalia sana, tuna mahaba sana, tukumbuke kwamba kuna watoto hawa marehemu wanakuwa wanawaacha. Kibonde alikaa na mke wake kwa miaka mingi sana. Nakumbuka Kibonde alikuwa akituhadithia, sina kumbukumbu ya ni muda gani, lakini ni muda mrefu tangu urafiki wa kawaida mpaka kuingia kwenye ndoa. Umeona? Sasa binadamu anapokaa na mtu kwa muda mrefu, wale watu wanakuwa kama ndugu. Umeelewa? Kumbuka hawa ndio partners wetu ambao tunawaudhi, Tunawafurahisha wanatusamehe, tunawaudhi wanatusamehe, tunawafurahisha wanaishi na sisi. Anapoondoka pengo lake linakuwa ni kubwa sana, umeelewa eh? Linakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye viatu vya Kibonde kwa maana ya kihisia, lakini najua mpaka anakwenda anampost ni kwamba ina maana kila baada ya muda mkewe anarudi kwenye mind yake. Hakuandika, nakumbuka aliweka vidoti tu namna hii, umeelewa kwamba anamkumbuka mke wake. Kwa hiyo ni kwa sababu ya watu wameishi miaka mingi sana, unazoeana na mtu. Na Kibonde alikuwa anasema, nakumbuka nilimsikia siku moja redioni anasema, kumbuka mtu ambaye unaamka naye kila asubuhi unapokuwa hauko safari, kwa maana ukiwa safari labda yuko nyumbani, lakini baada ya muda utarudi. Kwa hiyo unaamka naye kila siku, alafu boom, kuna siku unaamka humuoni tena. Sio kitu chepesi. Nitabaki na weledi aliyokuwa nao Ephraim kwenye kazi, uzoefu ule, lakini pia utani mwingi aliokuwa nao anapokuwa hewani kwenye jahazi, na najua kwa sababu Kibonde hakuwa mtu wa wastani pale kwenye jahazi. Unajua kuna mtu anaweza kawa kwenye kipindi hata asipokuwepo poa. Sio, unaelewa vizuri? Sasa Kibonde hakuwa mtu wa wastani. Kibonde alikuwa alitosha, yani alitosha kwenye ile position yake kiasi kwamba najisikitikia kama msikilizaji wa jahazi, kwa sababu inapofika kipindi cha wakati wa jahazi mimi siko redioni, kwa hiyo na mimi nakuwa msikilizaji. Na nasikitika kwa sababu sitomsikia tena Kibonde akizungumza akitupa vitu vipya, kwa sababu sana sana kama zitakuja kusikika ni sauti zake za zilizowahi kusikika huko nyuma. Kwa hiyo nasikitika kwa niaba ya wasikilizaji wengi wa jahazi ambao walikuwa wanasikiliza jahazi, wanaudhika alafu wanafurahi, wanakasirika alafu tena wanafurahi, lakini hatutosikia tena sauti yake.